Tukiangalia jinsi Rigathi Gachagua alitoka serikalini, ni kama mwanaume ambaye alioa mwanamke, akiona mwanamke huyu hamridhishi ama ana mienendo ambayo hafai, akaamua kumfukuza mwanamke huyu. Akakimbia kwa majirani, akakimbia kwa jamii, akawaomba, tafadhali na wasihi, ongeeni na Baba John nizidi kuishi naye. Baba John akakataa. Baada ya Baba John kukataa, mwanamke huyu ndio sasa anatoka nje anasema, je, unajua Baba John ukojoa kwa matandiko? Hii ni chuki, sio halali. Hiyo ni chuki. Sasa anaeleza chuki kwa sababu Baba John amemnyima opportunity. Kumbuka ni huyu Baba John ambaye anakojoa kwa malazi, ndio ulitaka kuishi na yeye, mkojoe na yeye pale. Kuna tatizo mahali ya? Ya, nasema kwa hivyo Rigathi Gachagua mpaka saa hii ako kotini kusema ya kwamba he was wrongfully impeached. He's fighting for that position. Why do you want to work with murderers? Why do you want to work with thieves? You are portraying and you are lying to Kenyans because you still want this woman. You want Ruto. Ile utamu Ruto alikuwa anakupea ni wewe unajua. And that is why you still want to stick in that government. Na ukisikia Rigathi Gachagua alienda parliament, watu wa parliament wakamquestion wakafanya nini? Akaenda Senate, baada ya akakuwa impeached, akakimbia kotini. Why was he going to court? Why was he going to court? Kung'ang'ania ile nyadhifa. Kwa nini unang'ang'ania nyadhifa ambayo inaongozwa na mtu tapeli? So ni sisi wananchi tunadanganywa, ni sisi wananchi tumelalia ubongo zetu. Watu hawa wanajuana kwa vilemba. Je, tuamke tuanze kusema ya kwamba treasury must be taken away from presidency so that baada ya election, nilisikia Jalango, and you are here. Jalango wakati alikuwa anatoka Azimio ama wakati alikuwa ana associate na Ruto, alisema yeye ameenda kutafutia watu wake wa constituency yake maendeleo, kumaanisha you have to switch talk the president ndio maendeleo ikuje kwenyu. But is that what the constitution say? Constitution say lazima ni haki yako kupata maendeleo ya kitaifa, lakini saa hii viongozi wametubeba ujinga. We need to plead with the president. President, unajua kuna barabara inatoka Nyaribari Chache iko mbaya sana, naomba shilingi milioni 20 niende niitengeneze. So if you don't associate with the president well, there is no development. We need to change that narrative. Before we bring that the person you want for presidency, can we change this narrative? Because hata huyo mtu wako baada atavaa yale magwanda Ruto ako ndani na ataanza kunyanyasa watu wengine kulingana. Human being are human being. You will favor some people and you won't favor some. But when we follow the rule of law, we will be treated equally. I was talking about Bomas of Kenya. Bomas of Kenya is nowhere in our constitution about election. Bomas of Kenya is not anywhere in election acts.
Kuna swali? Kuna swali kutoka
Kuna swali?
It's a concern because I fully agree with what Mr. President is saying. The system has failed. The only thing the president is not telling us is how do we rectify this system? And I mean, is our whole president of Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Thank you. Thank you.
We need a way forward such that we are not just talking about Ruto must go.
Thank you.
Because just like he said, these leaders, they are one and the same thing. Hata tukitoa huyu tuweke huyu, if we don't rectify this system, we are just doing nothing. So kindly help us understand how to go about rectifying this system.
Thank you very much, my former president. I duly respect you and thank for your concern. Now, I was talking about something here. IEBC is not in, Bomas of Kenya is not in the constitution. It is not in Election Act. Because hao wakora wanajua njia ya kutafuta uongozi imekuwa inserted under election regulations. And that is why kikatiba uchaguzi unafaa unaishia at constituency level. And that is why we have very rare cases about MPs kwenda kwa kushikana matai ya kwamba umeninyang'anya, umeninyang'anya. It is very rare. They are there, but it is very rare. Because election ikimalizika pale wanaridhika by the RO's communication. But hapo mmemaliza uchaguzi, returning officer ametangaza viti yake hapa, amepiga picha ingine ameweka kwa IEBC system, sijui server, alafu anasafiri kutoka Mandera anapeleka form 34A physical Bomas of Kenya. It is between Mandera and Bomas of Kenya ndio kuna ukarabati unafanyika. Zero inakuwa incited, another zero inakuwa removed.
So we need to talk about electoral injustice hapa Kenya. That can we please do what our constitution say? Uchaguzi and tallying inafaa imalizikie hapa at constituency level. When we talk about this issue, then we'll be taking our country to the right direction. Mr. Former President ameuliza swali hapa. The issue starts with you as mwananchi. Ni wewe ndio saa hii unafuata Rigathi Gachagua kwa sababu Ruto must go. Lakini ukiwekwa chini sasa utuambie Ruto amekosa nini? Ruto anatu overtax. Wakati unasema Ruto anatu overtax, ni wewe mwenyewe ulisoma sera za Ruto na Ruto akasema ya kwamba hatutaendea madeni nje. Na ili ujimudu bila kuendea madeni nje, it means you need to go deeper into your pocket. Ruto amefanya makosa. Nimefanya hesabu juzi tu. Ukiangalia walimu wengi baada ya kuretire wanakuwa watchmen. Kwa sababu gani? With NSSF being paid at 200, ukiangalia ukiwork after 20 years utajipata uko na roughly 96,000 as you are saving in your NSSF. 96,000 na uchumi ya sasa utaanza nayo biashara gani? That is a question you need to ask yourself. The
Huyo ni wa pili ama?
Mr. Speaker, thank you very much. Na ningetaka kabla tuendelee, there is a very burning issue. Tumeongea about the electoral process ambapo there is the
constituency.
constituency tallying center whereby results from various polling centers will be brought together to be tallied.
Yes. Yes.
That's at the constituency level, whereby now they take the results from the constituency level to the county level where they declare the governor, the senator, and the women rep.
Yeah.
So we need a constituency, a county tallying level. Is it okay with you? Then now we also need a presidential tallying center. I happen to be a presidential candidate. And what happened at the aviation, there were two cases. Every party was allowed to have an agent and a lawyer. If there is any discrepancy in the results, you immediately cancel the results for that constituency. Have we ever seen any political party do that? They only wait for the whole time to be done so that they can now start challenging the results. So if we talk about the electoral, we need also to talk to the political party, and political party must reform. The political party must reform and get clear agents to do the job. Because if any political party had an agent and a lawyer, and any results that the same example you have given, the Mandera results have come to Bomas of Kenya with a discrepancy. We stop that constituency only to avoid stopping the whole of Kenya activities for one reason. So I think when we start talking on that, it's good if you can just enlighten us on the electoral process so that we can also know to avoid those issues.
You know, thank you. I am understood you. The problem is here. The problem is here.
Want to inform the member.
Kindly, let me just respond.
I want to inform the member.
I feel
I want to inform him.
You can inform.
Yes, I can inform him.
just a minute.
Because he's misleading us.
Mr. Speaker. Order, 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 order.
Mr. Speaker.
Order, order, Ken.
Now,
Order, order.
kindly allow me finish my point. This is the fact. You know, I've said presidential, according to our constitution, the tallying of presidential election is done at the constituency level.
Order, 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 order.
So this other thing of national tallying should not be for presidential. In fact, IEBC chairman is to declare but not to announce presidential result. What is he declaring? He's declaring what was announced at the constituency level by the returning officer. So it means, nikimalizia, it means for you to be declared as a presidential candidate out of 290 constituencies, you need maybe to have 160 certificates or declaration. Nikimalizia Mr. Speaker,
Order, order. Moshi, concern.
Mr. Speaker, yeah, Mr. Speaker. Tafadhali Kiswahili pia moja moja, wanyoshe.
na Speaker na wajumbe kwa pamoja, mimi naangalia jinsi tunajadili masuala haya, nabaki na swali moja kwa Wakenya. Ni nani atawafikiria nyinyi? Kwa saa hii mimi nimesikia mijadala yote imekuwa hapa ni kuhusu nani atakuwa kiongozi baada ya Ruto, ama kwa mfano Ruto lazima aende. Mimi nataka ujiulize, akishaenda basi suluhu ni nini?
Kwa sababu viongozi hawa ni wale wale. Ni mkiangalia wale ambao wametengwa kwa mirengo ya Ruto na wale ambao wako kwa mitengo ya Gachagua ni yale yale. But mi nataka wewe Mkenya ujifikirie kwanza. Mimi swali ambayo nataka ukuwe nayo kwa akili ni ya kwamba yule atakayekuja ni majukumu gani anapaswa kuyafanya, kwa sababu nyinyi ambao mnatuambia Ruto must go are the same people who told us Ruto ameletwa na Mungu. 90% of you people are telling us the same thing. Now, how sure are you and can you come here and prove us that now Gachagua is holier than Ruto and is going to deliver 102%? We need to reason outside the box. It is not the leaders we have who are wrong, but the reason is our constitution is not being fully implemented. There are sort of protocols ambazo zile zimewekwa. And I want to assure you this. Sahi Rigathi Gachagua akiwa president, wakale wote wenye wako serikali watafukuzwa. And it will take time for government development ziende Kalenjin. Why? He will be punishing watu wa Ruto. Is that the Kenya we want? Can we think outside the box? It is not about Ruto must go, but it is, can the policies of this nation be articulated to the latter? Mimi nimeona kwa muda kwa saa hii kila mtu sijui wa Mnyoro, sijui nani atashinda kura vipi, sijui nani wako wengi wapi, lakini tunasahau ya kwamba kuna yale vipengee vya katiba ambayo hayahusishwi. Kwa mfano, right now president and treasury are one thing. Rais anatoka State House, ako na msafara kuelekea Oloitoktok, anasimama kando ya barabara, alafu anawaambia wananchi, mnajua hii soko ya Oloitoktok nimetenga bilioni 25 itatumika kujenga soko hii. Je, is that money budgeted for? And remember, Gachagua will be doing the same. Atatoka naende wa Mnyoro, naambie watu wake wa Mnyoro. You remember this because nimesikia watu wakizungumza hapa. We have got facts. Gachagua akichukua uongozi alituambia Uhuru amebeba kila kitu, coffins zimebaki bure. Juzi akiwa kwa Obinna Show anatuambia the government had enough thing to run this country. Who is fooling who? You are being fooled here. Ni wewe mwananchi unadanganywa hapa. Gachagua mwenyewe alisema affordable housing is a very good project. Na akauliza kwani hamtaki watu wajengewe manyumba? Akasema watu wanapiga kelele, manyumba lazima yafanywe nini? Lakini kwa sababu wewe ni mjinga, Gachagua sasa anakuambia hiyo ni njia ya wizi wa serikali. Who is fooling who? Ni wewe umebaki hapo mjinga. Viongozi hawa wanajuana kwa vilemba and they know what they want and they know the only way to rule this nation is by dividing you. Wanaambia Rigathi Gachagua, wewe enda shika Wakikuyu na uhubiri sana injili ya Wakikuyu. And for now, if you want to see Kenyans, we are divided politically kitribe. Sahii hakuna Mkisii utamwambia anything against Matiang'i na kusikize. But I like the fact here, somebody subiri, hakuna kitu atakusikiza. But the fact is here, I like Songa Songa wakati alikuwa hapa alisema ya kwamba wataki kutoa candidate sahi kwa sababu Matiang'i akitolewa ataulizwa watu waliua. Kumbe Matiang'i aliua watu. Na akasema ya kwamba Rigathi Gachagua hawatatangaza saa hii ndio flag bearer, ya kwamba wataanza kusema Rigathi Gachagua ni mkabila. Kumbe Rigathi Gachagua ni mkabila. You are affirming and confirming to us these people have got some crime within them. You are the same people who are supporting the same people. You come here and tell us that you know Rigathi Gachagua saa hii hatuwezi mtangaza kwa sababu mtaanza kusema makosa yake. Mtu atangazwe saa hii jinsi Ruto ashatangaza yeye atawania urais, na tuseme makosa yake hapa. Tusiletee muuaji. Mshajua Matiang'i ni muuaji na Songa Songa ameisema hapa kwa floor. Can we please think outside the box and ensure, let us ensure that the leaders we are going to elect. No, I'm talking for a fact. You are here. Mr. Speaker, kindly protect me.
Order, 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 order.
You are here. And Songa Songa alisema hawataki kutoa candidate mapema kwa sababu wakitoa Matiang'i mtasema huyu aliua watu. The question is, Why do you give example by a murderer?
Order, member.
I just have a question, Mr. Speaker. You need to give a positive attribute to your leader. Ukipeana example mahali popote, usipeane ya kwamba nitaitwa mwizi, basi wewe ni mwizi. Mbona umefikiria tu wizi?
Unawachanua. Unawachanua.
So, sorry, I'm just talking about this in generally. Na kuchanua mapema wakati unabakampenia kiongozi wako, don't talk about the ill thing because we remember wakati Matiang'i alikuwa CS, kuna watu walipigwa marisasi, he never talked about that. Kuna watu walipatikana River Yala, mpaka wa leo hatujui ni kwa njia gani walipatikana pale, and he was responsible because he was interior. So some question we need to ask ourselves, we Kenyans who bewitched us. You know, it is right now, Treasury and governor and Rais is the same thing. Rais ana appoint CS wa finance na ana appoint PS wa finance. Hawa watu ni kama wewe umeajiri mfanyikazi wako kwa duka, wakati anauza, wewe ukifika umwambie nisaidie 2,000, hata kuuliza boss unaenda kufanyia nini, atakupea 2,000. And the same Ruto sahi akienda kwa CS and PS wa finance na waambie ya kwamba toa 20 million kwa treasury, hata ulizwa boss, hiyo ni ya kufanya nini? So before we bring a new president, can we rectify this system of governance? Can we talk about our constitution? You know, saa hii nimetembea kwa ofisi fulani na nikapata kwa udadisi na mimi pia nikafanya utafiti wangu. In our electoral system, in our constitution, we don't have anything like Bomas of Kenya. Sorry?
My president amesema Matiang'i alifanya nini?
You said.
Amesema wewe ndio umesema.
Wewe ndio ulisema.
Mimi sijasema.
Excuse. Hello.
Sikusema. Mimi
Mr. Speaker. Mr.
Order, order, yeah.
Speaker, correction.
Yes.
Mr. Speaker.
Songa songa, kuja hapa.
Mr. Speaker,
Kuja hapa. Songa songa, ukiongea.
I want to correct this and let me enlighten him.
Order.
Songa Songa, ukiwa hapa ulisema ya kwamba hamtaki kutoa candidate kwa saa hii, kwa sababu kwa mfano mkitoa Matiang'i ataambiwa Matiang'i aliua watu. And we have a question on the floor. Wakati Matiang'i alikuwa CS wa Interior, kuna watu walipigwa risasi wakati wa maandamano. Kuna watu ambao miili yao ilikuwa inapatikana River Yala, mpaka wa leo hakuna mtu ameelezea, mpaka kesi ya Baby Pendo bado iko kotini.
Mr.
Can you inform me?
Speaker, let me inform my president.
Jitetee.
Kwanza naomba forgiveness, juu ni mtu mkubwa kuliko mimi. Sifai kuinform yeye, lakini Mr. President, let me inform you.
Just inform me. Yes.
Mr. Speaker, the reason why nilisema kitu kama hiyo, hata tukitoa Matiang'i saa hii watamwekelea aliua. Unasikia?
No, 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 no.
Nyamaza, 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 nyamaza tu, wacha nimalize.
Excuse me, Mr. Speaker. Excuse me, Mr. Speaker.
Nasema
Order, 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 order.
I think my time is stopped.
tukitoa sawa sawa, Mr. Speaker.
Ate
Tukisema tukitoa Matiang'i wataharibu jina yake. Yo, kama wewe uko hapa, kama uko hapa na tuko mbele ya media leo hii, kama uko hapa na uko na evidence Matiang'i aliua, leo hii Matiang'i ni raia. Wanasemanga kila siku Matiang'i aliua. Kuna mtu ameshapeleka kosi kotini, waende kustaki Matiang'i.
Niko na asante sana. Ni allow
Mbona ustaki Matiang'i kama uko na evidence kweli Matiang'i aliua?
nikisha kusikiza.
Watu wanaogopa Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anatoa order.
Wait, wait, excuse, asante Songa Songa.
sawa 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 sawa.
And I also want to inform you, just have a seat. I want to inform you, Mr. Songa Songa, that immediately Ruto na Gachagua walikula kiapo, mtu wa kwanza walivamia mlango yake ilikuwa Matiang'i. And I will prove you using a video clip ya kwamba Rigathi Gachagua mwenyewe alikashifu Matiang'i na akamwambia kwamba wanahangaishwa katika kanisa na ni Matiang'i, and akamwambia Mungu atakupunish. Just sit down kindly, allow me. I have not accepted. Secondly, I want this to be our norm. Nataka hii kuwe tabia yetu. Nataka kukuuliza swali.